Papa.
So fresh.
Wela, wela, wela.
Safi. Balozi, habari ya asubuhi. Mimi niko buheri wa afya, niko safi sana. Karibu katika kipindi cha Hustle Yetu, ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka wa 2025. Mpaka saa 4 mimi ndio nitakuwa rubani katika shughuli hizi za kujuza mambo tu mchana wa leo inaitwa Mid Morning Show. So najua watu tayari washaingia mahali pao pa kazi. Mimi pia niko mahali pangu pa kazi na niko na mgeni katika studio, Bwana Ndirangu Mwangi, CEO wa Kenya Traffic Rescue Mission. Anataka tu kutusaidia kuelewa tu mambo mingi kuhusu hili shirika yenye anaongoza ya Kenya Traffic Rescue Mission. Na wacha tuanze kipindi hivi, ajali haikingiki, Kenya Traffic Rescue Mission.
Ino ajali haikingiki, asainipo Mola mwenyewe. Ino ajali haikingiki, asainipo Mola mwenyewe. Ni chombo imara chenye thamani kilichopasishwa Uingerezani. Kilinguruma Likoni kikatiririka, wale pasenja wakafelea baharini. Kilinguruma Likoni kikatiririka, wale pasenja wakafelea baharini. Hey. Naliona hivyo baby, kwa heri. Naliona hivyo kwa heri. Natanga Pangani kwenye waganga na misahafu imepangana. Natanga Pangani kwenye waganga na misahafu imepangana. Dereva kombo, ungama zako zimekwisha, hapa Mombasa jirani wazi kwa shiri.
Safi balozi, mambo ni kama hayo. Wacha nilete sasa Bwana Ndirangu Mwangi ili tuendelee na hizi shughuli za kutujuza Kenya Traffic Rescue Mission. Tushaongea naye katika vipindi viwili, sasa leo ni kipindi cha tatu. Bwana Ndirangu, leo umepanga namna gani? Kwa sababu tumeongea mambo ya Kenya Traffic Rescue Mission na tumekuta ni swala nzuri sana. Maybe kwa kuanza, kwa mwenye hajawahi kukuona, hajawahi sikiza kipindi yetu, Kenya Traffic Rescue Mission ni organization ina deal na nini?
Kenya Traffic Kenya Traffic Rescue Mission ni shamba ambayo nilifikiria sana baada ya bomb blast kupiga Kenya 1998.
Usongee microphone yako.
Nikaona kwamba hapa tuko na mambo ambayo ingefanyika na inafaa serikali kuwa inaiangalia kwa makini sana. Manake ile kikosi ambayo ilikuja kutuokoa ilitoka Amerika, na tulipoteza watu wengi sana tukitazama kama sinema.
Sababu hatuna uwezo ya kuweza kujikamua, kuweza kusaidia wenzetu. Mpaka tukagoja muda mrefu sana mpaka ile kikosi katoka Amerika kuja kutuokoa. Ndio nikaona hili jambo tunaweza kuwa na kikosi maalum ambayo kazi yake ni kudili na mambo ya disaster. Lakini changamoto nilikuja kukuta kwamba mambo ya ajali ya barabarani ndio inasumbua Mkenya kila siku, every day, day and night. Ndio nikafikiria kuunda chama nikishughulikia mikasa yoyote kutoka mambo ya barabara, mikasa ya ndege, gari la moshi, mambo ya bahari, meli imeanguka, hakuna watu wa kusaidiana. Nikaona nikiform kikosi kama hiyo inaweza kuwa ni ya tatu, kutoka jeshi inakuja polisi, alafu inakuja Kenya Traffic Rescue Mission. Kazi yake purposely wanajipanga kama wanajeshi na vifaa yote ya kufanya kazi. Kuna timu ya kupambana na mambo ya disaster ya mambo ya moto, kuna ingine ya pambana na mambo ya road safety, kuna ingine ya pambana na mambo ya maji, kuna mikasa ingine ya madege, kuna timu ya kupambana na mambo ya madege. Na vile vile kabla tujaanza hiyo kazi, ningelitaka kuomba serikali ya Amerika, mali hiyo kikundi ilitoka in Amerika, watufundishie vijana wetu ili tuwe na training hapa katika nchi ya Kenya, tuweze kufundisha wenzetu mambo ya rescue mission, ndio hata hii mambo ingie kwa mashule ndani kama subject, ndio tusione kisanga kama ile tulipata kutoka in America. Tunangojea watu wetu wanakufa na tunawatazama. Ndio wanajeshi waliletwa kwenda kusaidia, na kazi ya wanajeshi si kazi ya rescue. Kazi ya wanajeshi ni kulinda nchi. Kazi ya polisi ni kulinda mwananchi na mali yake. Sasa nikaona ni lazima kuwe na kikosi mashuhuri ambayo itakuwa ni training, imetrainiwa, inakaa pamoja na vifaa ya kufanya kazi ili kutoka mali ambayo ajali imefanyika na kuenda kuokoa wenzetu wakati inaofaa. Manake kikosi ya rescue mission si kikosi ya kukaa in estate, ni kikosi ambayo inataka kupangwa, inakaa pamoja na inakuwa training kama vile wanajeshi wanakaa na mabunduki na vifaru na kila kitu ili kuokoa wenzetu. Hata hii mambo ya mikasa, mambo ya majali ya ndege, ya gari la moshi, ya magari ni kama ile inafanya mwanajeshi aandikwe na analipwa mshahara. Kwa hivyo nikaona hii ni nafasi kubwa sana ambayo inaweza kusaidia serikali yetu kuajiri vijana. Tuko na vijana wengi sana wale wanamaliza Sunday 8 hakuna mahali wanaenda, wanamaliza form 4 hakuna mahali wanaenda, wengine university hakuna mahali wanaenda. Nikaona hii mwanya serikali ikikubaliana na mimi tutengeneze kikosi ambayo inaitwa Kenya Traffic Rescue Mission. Kazi yake ni mambo mpangilio peke yake, mambo ya ajali zozote, iwe ni mambo ya ajali ya ndege, iwe ni gari la moshi, iwe ni meli imezama kwa bahari, iwe ni moto, iwe ni nini, iwe ni purpose. Tuko na kikosi aina hiyo. Na niongee na serikali ya Amerika niwaambie mali hiyo kikosi yenu ilitoka kuja kutuokoa. Tunataka mtusomeshe vijana na wasichana waende wasomee, tuje tufungue college Kenya ili tupate mainstructor ya kutosha. Hii kazi yangu nataka ingie kwa mashule ndani, kwa ma primary, kwa ma secondary kama subject, ili Mkenya mahali popote atakuta ajali imefanyika, hakuna mambo ya kwenda kutazama mwenzake, anaenda kumuokoa.
Na shirika hili umelisajili wakati gani? Umekuwa katika muda gani kwa kazi?
Sasa hii wakati nilipata hii mambo ya, nikafikiria mambo ya roads, mambo ya ajali barabarani, nilianza kukimbia kwa traffic ili kuona kama ile mambo nafikiria ni ya ukweli ama nafikiria mambo ingine yangu. Nilienda kwa traffic 2000 nikakutana na Mr. Maingi ambao ndio alikuwa mdogo ya commandant wa traffic Mr. Angote. Tukaongea naye sana na akakubaliana na mimi ile maono niko naye tunaweza kuwasaidia sana kwa upande ya ajali barabarani. Baada mara ya pili nikakutana na commandant mwenyewe, tukaagree na tukaongea sana na Angote kabla sijatoa barua ya nikiomba chama kwa serikali. Ile barua niliandika mwaka 2000 baada ya kuwasiliana na watu wa traffic na tukaelewana ati kwamba ile mambo nafikiria inafaa sana na wageni omba sana nipambane mpaka nipate hiyo chama ili tushirikiane na watu yao. Maanake watu wa traffic nilikuja kuangalia kwamba nikaona hakuna kitu, hawajui ni kwa nini ajali inatokea na inasafanyika nini. Ile kazi ya traffic ambao amesomea kusimamisha gari, kuiangalia makosa na kuipatia mwelekeo. Lakini namna ajali inatokea, traffic officers ajui, analaumiwa bure. Kazi yake ni kupatia gari mwelekeo, kuangalia makosa ile iko naye na kuipatia mwelekeo.
Ehe.
Nikaona nikiunda kikosi kama hiyo tunaweza kufanya pamoja na watu wa traffic officers.
So umekuwa katika kazi kwa miaka hizo kama 20.
Nilikuwa kazi kwa jeshi, niliandikwa 1978 tarehe 1 mwezi ya 3, na nikakuwa training ya kiaskari ya kijeshi na nikakuwa training ya udereva kwa Armed Forces.
Na Kenya Traffic Rescue Mission imeishi muda gani?
Imeishi sasa karibu miaka 20 kutoka 2002 mpaka saa hii.
Okay. 2002 mpaka leo, hiyo ni zaidi ya miaka mpaka 2012, hiyo ni 10 years, 2022 20 years, plus 4 24 years. Imeishi Kenya Traffic Rescue Mission.
Imeishi.
Wewe kama mtaalamu wa mambo hizi za usalama na uchukuzi angani, barabarani na katika majini, gaps gani unaona ziko katika hii sekta ya Kenya kwa mambo ya traffic rescue? Unaona kuna gaps wapi na wapi na wapi?
Ile gap iko, ile mambo yote ambayo inafanya inachangia ajali kuja kufanyika. Yote mimi niko naye. Chanzo ya ajali na vile inaweza fanyika. Na baada mimi kutoa barua yangu 2000 kupelekea minister ya transport ili niombe msaada wanisaidie, manake sikuwa na finance. Sasa tegemeo yangu sana ilikuwa ni serikali yangu inisaidie step ya kwanza kabla sijafikiria mambo ya donors. Ndio kama naandikia donors barua waone kwamba ile mtu ni mwaminifu, wako na serikali yake, na ndio kusudi nikatoa proposal zangu kwa serikali ile ilikuwako on 29 mwezi ya 4, nikapeleka kwa Michuki mimi mwenyewe na mkono yangu, nikapeleka proposal na certificate nikiomba msaada wanisaidie. Lakini baada ya kupeleka proposal zangu, baadaye nilienda kwa traffic officers, nikaenda nikabook appointment kwa Madam Mwangangi, manake yeye ndio alirudi commandant. Tukafanya mkutano tukiwa na members wangu wanane na tukaagree tutashirikiana na tufanye kazi pamoja. Wakati naendelea kuandika mabarua kwa maembassy kuomba msaada na kwa makampani, nilisikia Michuki ametangaza. Nikasikia ametangaza mambo ingine ambayo sio ile iko kwa kichwa yangu. Sababu mambo ya governor iwezi kuzuia gari kufanya ajali. Mambo ya yellow line, mambo ya uniform, mambo ya PIN number, sijui nini. Hakuna kitu Michuki alifanya hata moja inaweza kuzuia ajali kufanyika. Sasa wakati nilisikia ametangaza, nikakimbia mara moja kwenda kumwambia asiweke magavana gari, nimuoneshe ile njia ambayo nilikuwa nimepanga kuitumia. Nikakuwa blocked, nikasuiliwa na ile ministry. Wakanizuia nione minister ili niweze kumsaidia na nimwambie mimi ndio nimepeana proposal kwa ofisi yake, kwa hivyo ningelipenda tukae naye chini ndio niweze kumuonesha na vile tunataka tunafaa tufanye. Manake hiyo mambo yametangaza haifai, mambo ya kuweka gari speed governors. Manake sio mbio inafanya gari ianguke.
Ehe, sio mbio inafanya gari ifanye nini?
Ianguke.
Ianguke. Ehe. Na tangu wakati huo umesema ya kwamba hujapata logistics, hujapata pesa, hujapata support. Na kwa mbali na hizo support kubwa, kuna kazi umefanya hata kama ni kidogo
Mimi kazi
kwa mambo ya rescue, mbali na kazi yako ya kukua katika jeshi tukufu la Kenya?
Nimefanya na mashirika mbalimbali.
Okay.
Kama dereva ya bus, dereva ya malori ya trailer, madereva ya matatu, maminibus. Nimeendesha gari kwa muda mrefu sana.
Na kwa mambo ya rescue?
Mambo ya rescue nimewahi kuhudhuria mambo ya mikasa, mambo ya moto. Ninaona kwamba inahitajika kuwa na watu ambao special, ambao wametengwa hiyo kazi purposely, na wafai kukaa in estate, wanafaa kuwa wanakaa pamoja.
So mambo ya kazi ya Kenya Traffic Rescue Mission tangu isajili miaka 20 iliyopita hujahusika nayo kwa njia yote kwa mambo ya kusaidia watu wakati wa majali, ama kuna vile umehusika?
Nimehusika ajali ikifanyika, najaribu kwenda kushirikiana na wale watu ambao wanafanya ile kazi kuweza kusaidiana na hawa. Ndio nikaona hii kazi ni lazima inataka finance, inataka kuwa na pesa ndio uweze kuanzisha hiyo kazi. Na tegemeo yangu kubwa ilikuwa ni serikali.
And that means uko na changamoto kadhaa ili ufanye hii kazi.
Ndio.
Changamoto zako ni zipi ili Kenya Traffic Rescue Mission iwe na miguu ianze kutembea? Changamoto zako ni zipi?
Mi baada ya kuumia na kukaa kwa muda mrefu bila kupata msaada yoyote, serikali hii wakati iliingia, nilijaribu kuandikia Moses Wetangula, speaker wa bunge, complaint zangu na vile nimepitia changamoto zile nimepita, na alinisikia na akaona ile ushahidi niko naye ni ya ukweli, na akatumana nikaenda bunge na nikasikizwa, nikaambiwa niandike petitioners. Nikaandika petition 2024. Ilikaa huko kwa muda mrefu sana bila kupitishwa yoyote.
Kama mimi ningepata usaidizi wowote kupitishia ile petition yangu imekwama katika bunge, sasa hapo ndio ningeanza na watu wangepata matokeo kwa ile kazi ambayo iko kwa roho yangu na mafikirio yangu.
Ehe, ningependa ujiongee microphone kidogo, ndio sauti yako ishike sawa sawa. Balozi huyu ni kiongozi Ndirangu Mwangi, CEO ama mwanzilishi wa shirika ambayo inaitwa Kenya Traffic Rescue Mission. So changamoto imekuwa mambo ya kifedha na mambo ya coordination na kupewa policy pale ya kumsaidia kufanya hii kazi yake ama kazi nzuri, ndio aingie katika ile tunaita sekta nzuri, hata kama ni sector working group kwa mambo za ajali. So wakati umepanga hii kazi yako, utakuwa unafanya kazi aje na mahospitali, polisi na county emergency services? Utakuwa unafanya kazi nao. Tuseme serikali leo imekupea nafasi na imekupea chenye unataka, utakuwa unafanya kazi kivipi na mahospitali na polisi na kaunti zetu?
Kitu ya kwanza, changamoto ni kukaa chini na county government, tunapanga mipango vile tutaanza kazi na tunaondoka pamoja. Kihospitali tunataka watu wawe wakihudumiwa, wale watu wanapata mikasa wote. Nitaandika barua kwa donors watusaidie tuwe na hospitali ambao ile watu ambao wanapata ajali barabarani na ajali zozote hawajiwezi, wanawacha familia zao zikiteseka. Ni lazima tuwe tukishughulikia zile familia ambao zimewachwa na waasiriwa wale ambao wamepata mikasa, na tutakuwa na hospitali ambayo tunasaidiana na national government kuwasiliana na hiyo mambo.
Tuseme asubuhi ya leo, God forbid, ajali imetokea sehemu fulani, tuseme hapa Nakuru sehemu fulani, ajali imetokea, si ni kweli?
Ndio.
Rescue huwa inaanza namna gani?
Rescue mission ni kwamba tuko na ma ambulance on the road. Tuko na breakdown ambayo kama gari imefanya ajali inaondolewa pale mali imefanyia ajali mara moja, isije kasababisha ajali nyingine. Na tunakuwa na ambulance inakaa barabarani 24 hours na madaktari, si watu wa first aid, ambayo mali ikifanyika ajali tu tunakimbia mara moja na kufika mali ambayo ajali imefanyika kwa muda inaofaa ili kuokoa wenzetu. Sababu unakuta ajali imefanyika, hakuna watu wa kuwasaidia, hakuna ambulance, hakuna nini, watu wanakufa tu wakilia. Lakini tunaona sana lazima tuwe na ambulance on the road 24 hours, na lazima tuwe na hospitali ambayo itakuwa ikilipwa hata shilingi moja. Na ndio nikaregister chama na NGO ili niweze kupata finance from donors.
Aya, ajali imefanyika, kuna ambulance, kuna hii breakdown, kuna personnel pale, si ni kweli?
Hapa.
Ajali imefanyika, si ni kweli?
Ndio.
Kitu ya kwanza ya kufanya ni nini? Kila uko na system zote in place, vile umepanga nini huanza? First things first, eh? Nini huanza mpaka hiyo accident scene iwe cleared? Mambo ya kwanza ni gani? Ndio wananchi, mtazamaji, msikilizaji aone Mwangi kweli ako na kazi yenye anataka support kwa Kenyans na government imsaidie, kwa sababu ukiwaeleza ni muhimu. Ajali imefanyika, Bwana Mwangi, sio? Si ndio hiyo ajali imefanyika? Kenya Traffic Rescue Mission ako kazi. Tuanze wapi?
Sasa kitu ya kwanza ni kuanguka pale mahali ajali imefanyika na kudefense mara moja ili isiingiliwe na watu wakuja kupora watu wakati ajali imefanyika. Madaktari wanaingilia hiyo kazi sasa, kujaribu kuokoa wale wameathiriwa na kuweka kwa ambulance na kukimbiza hospitali mara moja. Baada ya hiyo tunashughulikia wale ambao ni watoto ambao wale wamewachwa na wale watu wameathiriwa wamekamata na hiyo mambo ya ajali barabarani. Kitu ya kwanza ni kufika pale na ambulance, kuweka fence, yani kuweka kamba round hapa mara moja.
Ni accident scene.
Kuweka round ambayo hakuna mtu anaweza kukaribia hapo isipokuwa madaktari wenyewe na wale watu wanahusika mambo ya rescue team peke yake.
Rescue team.
Na kuokoa hiyo watu na kukimbiza hospitali mara moja na kuwashughulikia, si kupeleka hospitali kwenda kuacha huko. Madaktari ni wetu wale wako hospitali, na tutakuwa na maward every county. Kila hospitali lazima tuwe na ward ya rescue mission.
So ukifika kwa rescue mission kama Kenya Traffic Rescue Mission, for in case God forbid mtu ameaga dunia, huyo kwanza anawachwa. Mambo ni kwanza mtu mwenye bado anapumua
Ule ako uhai na anataka kumsaidia mara moja kukimbizwa hospitali.
awekwe kwa ambulance. Ehe.
Na ule amekufa kwenda kuwekwa mochari, si kwenda kulipishwa pesa.
Ehe.
Mochari ni free of charge. Mtu kutibiwa mahali popote amepata ajali, Ni free of charge.
Yes. So wenye wamesomea hii kazi wanajua kuseparate huyu wakicheck pulse, huyu ni critical, huyu akimbizwe ambulance, huyu ni sasa ameaga, awache kwanza, awekwe kando hapo, aingizwe kwa gari ya kumkimbiza mochari.
Huyo awekwe kando, huyo ni
Lakini hawa ni hospitali mbio mbio
madaktari wako ambao waona kazi, hawa ndio tutachukua.
na vitu ya watu, kwa sababu nchini Kenya tuko na tabia, wacha nitumie hii lugha, tabia mbaya sana. Most accident scenes unakuta iwe ni lori, iwe ni kanta, iwe ni pickup,
Wanakimbia kupora mali sasa.
hii kupora mali
Ndio tunaona wakati ajali imefanyika,
shida iko wapi na polisi wako?
ndio tunasema polisi hakuna, hapana, iko kila mahali, lakini watu wetu watakuwa kila kona. Ajali ikifanyika, kazi yao ni kufenzi mali ajali imefanyika, ili watu wasiingie kuja kupora ile watu. Hata wakuwage na haja kuchukua ile watu, wanakuwa na haja ya kupora mali yao. Sasa kazi yetu ni kuja kuzingira mali ajali imefanyika. Sasa kazi yetu tunawashia madaktari.
Na Kenyans wanajulikana kwamba ni watu wa upendo, kumbe hakunaga upendo wakati wa accident.
Sasa wanaingia sasa ni mifuko ya watu na kuchukua mizigo.
Kuna wakati kuna wakati tulikuwa tunasafiri kwenda side za Kericho huko, around area ya inaitwa nini hapa Kedowa, si kuna kamtaro hapo upande ya left, lori ilianguka.
Yes. Yes.
Unakumbuka kitambo 2014 hapo bado kulikuwa na pombe, wenye wanakunywa wanajua pombe aina ya Pilsner. Lori ilikuwa imeandikwa Pilsner. Lori za kitambo ilikuwa inaandikwa mkubwa, ilianguka kwa mtaro hapo.
Kubwa sana.
Mwangi, chenye tuliona hapo inamaanisha kwamba Wakenya hawashughuliki na mambo ya kurescue waathiriwa, ni uporaji wa mali. Organization yako itamalizaje hiyo? Kwa sababu mwekezaji anasafirisha bidhaa yake kwenda soko, kwa bahati mbaya gari imeanguka, So amepata ajali, hasara mara mbili, lori imeanguka, mali yake imeenda. Hii ni ungwana kweli? Wewe utakuwa na deal na hii mambo kivipi na shirika lako?
Sisi kuna watu wa uokoaji ambao ni madaktari. Kuna timu ambayo inawasili pale ajali imefanyika mara moja, na ni maaskari ya rescue mission ambayo wana surround pale mali gari imeangukia. Hakuna mtu atagusa mtu hata moja. Madaktari wanafanya kazi yao na sisi tunawasimamia.
Unless waku request kuja saidia hapa.
In case waitishe msaada, lakini sisi kazi yetu ni kudefense mali ajali imetokea. Sababu hapo ndio waporaji wanakuja sasa. Uliona ile lori ilianguka hapa, watu naenda kuchota mafuta, unaona mtu ndio huyo amewaka moto. Sababu haja yao si kujua ile mtu ameanguka na gari.
Na 208 pia tunakumbuka na hata accident scenes mingi vile mafuta huwa inafanya raia.
Hata saidio kivipi? Inachoma sasa hii watu sijui, lazima tukabiliane na hiyo watu. Mali pa ajali hii ni kama ni vita, ni vita.
Hii si kubembeleza, hii ni kukabiliana nayo.
Hakuna mtu tagusa mtu kwa, hakuna mtu tagusa kitu mali ajali imetokea, hata awe ni nani.
Na kwani NTSA kazi yao ni nini? Kama watu wanapora mali, accident imefanyika, mwenye gari yake imefanya ajali bado inavurutwa na pesa, kwani si itafukuza wawekezaji? NTSA kazi yake ni nini? Ama traffic police?
Umefanya mzuri sana.
Kama inagonga tu wawekezaji, gari yangu imepata ajali, bado gari yangu ili ivutwe pesa yangu, mali yangu inaporwa na wananchi, unanitia uchungu sana mpaka unanitoa kwa soko ya biashara. NTSA, what is the mandate na work ya NTSA?
Umefanya mzuri sana.
If at all pia utakuwa unafanya kazi nao, ama mapendekezo yako ni yapi?
Umefanya mzuri sana kuguza mambo ya NTSA. NTSA ndio kitu ambayo imeweka changamoto na ndio imefanya ile mambo yote imefanyika Kenya, mambo ya ajali barabarani. Inafaa kulaumiwa Ministry ya Transport kupitia NTSA. Mimi ndio mwasilishi, I'm the vision carrier mambo ya road safety. Na mimi ndio nilinyang'anywa idea zangu wakaform NTSA 2010, ambayo mkutano ulikuwa Bomas of Kenya. 2010 ni watu ambayo hawaelewi ni kitu gani wanafanya, sababu ni watu walisanywa tu na Ministry ya Transport, ikiwa ni njia moja ya kutafutia familia zao na marafiki zao kazi. NTSA hakuna kitu wanajua. NTSA ni watu walichukua, ndio wamefanya mimi niumie hiyo miaka yote, sababu ndio walitengenezea sheria na serikali ile ilikuwako mambo ya road safety. Hakuna kitu wanajua, na ndio serikali sasa inakapata changamoto kubwa sana ya kushindwa na kuchanganyikiwa itafanya nini. Manake hili jambo inaendelea kupanuka, sababu hakuna watu ambayo wanafanya kazi ya road safety. Mambo ya NTSA wakati wa reform, mimi nilikuwa mkutano Bomas of Kenya, walienda barabarani wakachanganyikiwa, Awali elimu yao walikuwa nafikiri traffic officers wanaonekana wakirokota pesa barabarani, wakaunda hiyo kikosi mara moja iende barabara kurokota watu kama traffic. Ndio ulikuwa unaona NTSA wanakimbizana na magari, mara gari imeanguka sababu hajui ni kitu gani anafanya.
Kama panya na paka.
Kama panya na paka, kwa sababu ajui ni kitu gani. Hii ni kazi tu amepewa na akapatiwa ile sheria ile ambayo ningekuwa nikitumia kuweza kufanya ile kazi, ile ningetumia kuweza kupata pesa, ndio ikatengenezewa ile kikundi ambayo haijui chochote inafanya. Ile kikundi wakati ilienda barabarani, hakuna mtu ajui Kenya hata the world. Ati NTSA walikuwa barabarani, walikuwa na magari ya green, alafu wakafukuzwa barabarani na serikali ambayo ni ya Uhuru. Wakashindwa hii watu wanafanya nini barabarani, wakatolewa. NTSA ile kitu walifanya ni kufanya ujanja, manake walikuwa wana watu kadhaa ambao wako serikalini, wakafanya ujanja, wakajaribu kupenya kwa serikali, wakaingia, wakaenda kwa kasi ya KRA. Sasa ajali inaendelea kupanuka Kenya sababu hakuna shirika yoyote inafanya mambo ya road safety Kenya. Ile shirika ni nyang'anyo idea ikapatiwa NTSA, hakuna kazi wanafanya, walitolewa barabarani, wakapenya, wakajaribu wakaingia kwa KRA. Sasa juzi last year ndio naona walikuwa wameamuka kwenda barabarani na watu wa traffic, na ndio sasa baada ya kutoka barabarani ndio wamechukua jukumu ya kwenda China ati wakatafuta material.
Before uende China, wacha turudi kwa accident scene hapa. Umetueleza NTSA ndio kikundi kilibuniwa na serikali na wametumia authentically ideas zako ya Kenya Traffic Rescue Mission. Ha? Ajali imefanyika, Bwana Mwangi. Ajali imefanyika. Basic first aid tips yenye inatakana mimi kama mtu na familia yangu niwe nayo hapa mahali pa kazi tuwe nayo. Basic first aid katika mahali pa kazi ziwe nini, na inatakana mahali kama gari iwe na nini na nini, ndio tuseme gari iko secure. But before niende kwa hiyo gari iwe secure, first aid skills basic yenye inatakana mtu awe nayo ni kama nini na nini na nini na nini. Uwe unafanya na Kenya Traffic Rescue Mission ama raia kama mimi, inatakana utasomesha raia nini hizo kwa basic first aid skills itakuwa nini na nini?
Ile kitu tunataka tufanye sana ya kwanza, tunataka all drivers driving school wawe wakufundishwa mambo ya first aid. Drivers, all driving school, mambo ya first aid. Tuwe sasa tunafundisha watu first aid, hata conductors, mtu yote ambao unaendesha gari akuwe anafundishwa mambo ya first aid. Na tunaelimisha watu kwamba ni lazima uwe na gloves kwa mkono all the time. Wakati uko kwa gari yako una make sure uko na gloves na umefundishwa. Ndio naona hapa mimi nakuja kusema ni lazima watu wawe train, wafundishwe mambo ya first aid, mambo ya rescue mission kwa mashule, ili kila mtu akitembea mahali popote awezi kuona ajali mwenzake akiumia, anaenda kumsaidia kwa wakati unaofaa, tena mara moja.
Ehe. Na kwa mfano katika family, kwa sababu ajali huwa inatokea, si kweli? Inaweza kuwa ajali aina yoyote, hata mnyama fulani inaweza uma mtu, iwe umbwa iwe nyoka. Nyumbani mtu awe na basic skills kama gani? Kwa sababu hii pia itakuwa muhimu kwa kujikinga. Kwa mfano,
Kwa mfano, sasa wakati ninakurudisha nyuma kidogo, ndio nakwambia tunataka tuwe na shule ambayo inasomesha watu kwa hizo mambo wakuwe sasa wakijua wanajua mambo ya rescue mission na first aid na kila kitu, watu ya Kenya sasa.
hizo mambo na kupata Hapa nchini Kenya ajali common ni kama gani? Ajali common yenye utakuwa na deal nazo ama yenye unapendekeza kudeal nazo, ajali kama gani?
Ni mambo ya ajali barabarani, mambo ya moto na mambo ya mafuriko. Hiyo ndio ambao siko na changamoto sana katika nchi ya Kenya, na ndio nilikuwa nimeface kuimulika kwa umbali sana.
Okay. Mafuriko.
Yeah.
Ninaona Budalangi, ninaona Kano, ninaona Northern Kenya, Garissa, ninaona Mandera, Wajir, ninaona huko Ukambani. Wakati huu wa mvua kuna mahali kame inakujaga na zile maji hatari sana. So hizo utakuwa na deal nazo.
Kama sasa vile uliona mikasa ya ndege juzi, nilikuwa nikuwe na kikosi moja maalum ambao iko katika ile mlima ya hapa ile ya Ngong.
Yes.
Hiyo mlima ile watu wako pale wako na satellite. Helikopta ikiamuka, hata kama ni nyumba kwako, unajulisha wale. Unakuwa kwa rada sasa. Unakuwa kwa rada sasa. Helikopta ikipata shida yoyote, umejulisha wale.
Ile naye ina take off. Iko na vitu yote ya kuzima moto, iko na madaktari, ina take off. After 3 minutes iko pale, hiyo helicopter imepatia shida.
Inaokomboa watu.
Inakomboa watu mara moja.
Ehe.
Iwe ni ndege yako, iwe ni ndege gani, iwe ni ndege inapita Kenya na inakuwa lazima iwe ina mawasiliano na watu yetu.
Bora tu iko kwa anga ya Kenya.
Iko kwa anga Kenya, iko kwa system yetu katika huko upande ya Ngong.
Ehe.
Na hiyo kazi nilikuwa nimepangia watu ya Air Force ndio watakuwa na hiyo rada katika pale mlima ya Ngong.
Ishaonekana. Ehe.
Iwe ni ndege yako, iwe ni ndege ya serikali, iwe ni ndege gani, inaingia kwa rada yetu.
Na kwa mfano ajali za maji, ajali za ndege, ajali za gari, ebu utugawie nini huwa inasababisha ajali za maji? Ama tuseme flood imetokea. Kama sahii si mvua inanyesha. Ushauri gani utapea Wakenya, wakaaji wa Nakuru, wakaaji wa Kenya, waji handle kivipi wakati wa mafuriko?
Kuna zile sehemu ambayo wanakatasagwa, sehemu fulani musikaribie, area fulani muhame, na hiyo ndio watakuwa kitii. Mahali fulani kuna mafuriko, musikae, muende mahali ambayo iweze kuathiriwa na maji.
Sehemu so ni order.
Hiyo ni order. Hiyo order ikitoka, mnaenda mahali ambayo mmetengewa kwenda kukaa huko. Kama ni mahali ya divers, tutakuwa na madivers. Kama ni mtu ameanguka kwa bahari, tuko na madivers ambao wanakimbia pale mara moja kwenda kuokoa ile watu katika bahari. Kama ni meli imezama katika bahari, tuko na watu ambao kuna kikosi moja itakuwa Mombasa na ingine itakuwa Kisumu, sababu ya ufusaji ya samaki. Wanapata shida, wanaanguka kwa bahari na hakuna watu wa kuwasaidia kwa haraka. Tunakuwa na divers. Tunakuwa na divers. Mtu akisemekana ati kuna mtu ameanguka kwa mto fulani Kisumu, ndege yetu iko hapo, helicopter inakimbiza divers mara moja kwenda kujaribu kuokoa ile wajamaa.
Ehe.
Magari ya zimamoto mpaka ikae kila kona, si kukaa kwa station ya gari ya zimamoto.
Ehe.
Yeah.
Iwe tu standby along particular places, eh? Iko tayari.
Particular, si kukaa tu ati pale kwa fire brigade, hapana. Tunaiweka kulingana na vile moto ikitokea hapa.
Nilikuwa nasoma tu mahali, hii ni by the way.
Yeah.
Nilikuwa nasoma mahali eti kuna taifa moja katika huu ulimwengu wa Mungu, eti au wamejitayarisha kivita,
Kivita.
eti vita ikitokea maximum 5 minutes.
Imezimwa.
They are ready. Yani kama kuna kitu inataka wanajeshi, they are always ready within 5 minutes.
Iko hapo.
Yani ukiwa attack si eti 1 hour. Na umejua nasema hivyo kwa sababu nchini Kenya, Bwana Mwangi, moto inatokea na wewe uko na experience. Moto Kenya huwa wazima moto wana arrive baada ya muda gani? Tuongee tu kweli.
Zimamoto, kwanza kitu ya kwanza wakiondoka station watalipwa na nani?
Eh? Wanajiuliza maswali kama hizo.
Watalipwa na nani? Sisi hapa nataka kujua tutalipwa na nani? Bora moto imetokea. After 5 minutes tuko hapo.
So that means ajali mingi, watu wanaangamia Kenya, mali inaharibika, watu wanapoteza maisha kwa sababu hawa wenye wamepewa hii jukumu ya kufanya hii kazi wako na nia zao zingine kibinafsi.
Hii gari italipwa na nani? Itafanya nini? Delayment ya kulipwa. Tutalipwa na nani?
Ehe, ehe.
Tutaenda kufanya kazi gani? Hiyo ndio delayment.
Na saa hiyo mali inaharibika na moto, saa hiyo watu wanapoteza mai.
Unaona mali inaharibika. Unaona mali kama Gikomba, kwa mfano, Gikomba Nairobi imeumiza watu enda miaka enda urudi.
Ehe.
Nilikuwa ni maplan, hata ukiona mambo ya system, mambo ya vile nimechora hapa, vile nimechora hapa, umeona Gikomba ndio iko hapa.
Vile umechora. Yes.
Na Gikomba hapo nilikuwa nimeplan itakuwa na gari ya zimamoto 24 hours, na watu wengine wanabeba mitungi ya 40 liters ambayo wanaweza kuwa naingia mahali magari iweze kuingia kuzima hiyo moto, sababu hii area imesumbua wana Kenya sana. Na ndio nilikuwa nimetime hiyo Gikomba kwanza, hiyo ndio hasira yangu iko hapo. Naweka gari ya zimamoto 24 hours na watu wako na 40 liters ambao wamebeba kwa mgongo, ambayo ajali ikitokea mahali gari iweze kuingia, wanaingia kwa mguu.
Bwana Mwangi, tuongee tu kweli, hata hapa nchini ama mjini Nakuru hapa ni jiji kuu sahihi, si ni kweli?
Ni kweli.
Unatembea katika my estate fulani, naona unatembeaga kila siku kwa sababu wewe ni community leader. Unafika katika estate fulani unashindwa, na hii njia imetoka tu pale, kwa nini imekuja hapa na sasa hakuna njia?
Inafika njia mahali fulani hakuna njia na imewekwa mawe kabisa, hakuna throughway. Unakuta estate fulani tu inasungukwa, hakuna hata njia gari la wazimamoto inaweza kuja nayo. Ukiongea historia ya Gikomba, akili yangu imeenda kwa jambo as an expert kwa mambo ya rescue, kwa mambo ya planning. Utaambia aje wenye wanafanya mipango ya miji na jiji, kwa sababu hapo pia inakaa kuna shida.
Sababu
Kwa nini Gikomba kila mara? Idadi ya watu ama mipango?
Hakuja kuwa na rescue team Kenya.
Okay.
Na ndio lazima ikue sasa. Na ndio nikafikiria kuweka mikakati kama hiyo, mipangilio kama hiyo. Nasema sasa ni lazima iwe hapa, tunataka ikae hivi. Sasa hakuna watu nafanya ile kazi. Itafanywa na nani na hakuna watu nafanya? Hakuna rescue team in Kenya, in Africa, hakuna rescue team in Africa, hakuna. Ni hii, na ndio nataka serikali iniunge mkono tuone vile tutafanya.
Okay. Aya, hiyo ni mambo ya ajali za maji, ajali za ndege, ajali Ebu Bwana Mwangi, ebu mbali na madereva, ebu ongelesha abiria kwa gari, abiria abehave namna gani akiwa kwa gari ya public, na pia ongelesha mwenye anatembea na miguu na mwenye baiskeli na mwenye pikipiki.
za ndege, gari la moshi, mafuriko na bahari.
Hebu ongea na hao kwa sababu kuna shida. Tukifocus tu kwa madereva, kuna team hapa pia.
Hapo nakuambia hapo, ile kitu nimepanga na nilikuwa nimepanga na nitafanya, na kama serikali itaniunga mkono, mambo ya ajali Kenya itakuwa ni ndoto, itakuwa ni history. Ukisikia ajali imefanyika pale, unashindwa imefanyika kwa nini? Sababu ile mashimo yote ambayo imetoboka ndio nataka kushiba. Uwe ni mtu unatembea barabara na wewe ni beba beba hiyo unabeba sokoni, uwe umekunywa pombe na unabeba mzigo, wewe unakutana na vita.
Ama umekunywa pombe saa hiyo ndio umeangusha wimbo ile inakuletea raha na unatembea kama zigzag kwa barabara.
Bas. Sisi tukisema usiongee na simu,
Ni usiongee.
Usiongee. Ukiingia kwa gari unasima simu.
Kama wewe ni dereva.
Kama wewe ni dereva. Utaenda kufungua simu mahali utaenda. Hapana na ndio mimi narudia, hapana fikiria ile kitu unaenda kufanya mahali unaenda. Hapana fikiria ile kitu uliwacha umefanya huko nyuma.
Fikiria hapa.
Fikiria mambo ya gari. Hapana ongea na masimu. Wewe wakati una drive, wewe uko mahali unaenda, akili yako iko huko. Wewe ni mwili tunaona katika gari, lakini hapana iko hapo. Tunataka ku make sure ukuwe driver unazingatia sheria za barabarani bila kusahau hata moja. Ukisahau tuko tayari kukumbusha wewe.
Na kwa nini Wakenya wanavunja sheria za barabara na ziko zebra crossing, speed limit,
Wanafunja
free wheeling, hapa usiweke neutral. Gari gani ilitengenezwa eti itembeage na neutral? Iko?
Sasa hiyo unasikia gari inawekwa neutral inaenda kuua watu, alafu inasemekana haikuwa na brake. Sasa hiyo tutawekea dereva brake. Hiyo brake inasemekana hakuna gari imefanya ajali, dereva anasema haikuwa na brake. Tutaweka brake. Hiyo mambo yote naelewa. Nakuja kusema vile nitafanya hapa ni kama kupeleka hii chama kwa soko kwenda kuiuza. Ile mambo yote nitafanya, watu watafurahia na watapata matunda katika nchi ya Kenya.
Nimeona umevaa magwanda. Nimeona umevaa magwanda, iko kofia, iko t-shirt, iko pia naona iko kitu umehang kwa shingo. Hebu tueleze hizi mavazi inamaanisha nini na umuhimu yake na kazi yako.
Hii mavazi inamaanisha inaongozwa na Mwenyezi Mungu. Kitu ya kwanza.
Juu nimeona kuna nembo hapo imeandikwa Kenya Traffic Rescue Mission kwa kofia na iko na msalaba. Inamaanisha nini? Na kala yako ni white na green. Hebu eleza hapo.
Hii crown hii ndio bendera hii. Hii crown iko na alama, iko na alama nne. Ile alama nne inaongea kama hii bendera ya Kenya. Na ndio uliona hii Gen Z wakati walienda kufanya maandamano walibeba bendera ya nchi yao ambayo ndio hii, na ndio sasa wana demand serikali wapatie bendera yao, sababu kazi yote ambayo itaajiri vijana wale wa master standard 8, form 4, ma secondary, ma university, kazi yao ndio hii. Na ndio uliona wakifanya maandamano wakiwa na bendera. Na mwenye kubeba msalaba si unajua ni nani? Ni mimi nilibeba msalaba.
Sio mimi, ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo niliona ushindi iko katika msalabani.
So ndio ukaamua kuweka nembo iwe msalaba.
Iwe msalaba, Manake tunaongozwa na Yesu Kristo Kwa hii kazi.
The cross. kwa hii kazi. Okay.
Mipango yote inapangwa na yeye, sio mimi.
Na kala kijani kibichi
ni nchi yetu.
Oh, ni nchi?
Ni nchi yetu. Inaongea kama bendera ya Kenya.
Okay.
Iko na black, ni sisi wa Afrika. Iko na red, damu tulimwaga. Iko na black, weusi ni sisi. Inaongea kama hii.
Okay.
Na unakuta hapa iko na ambulance na iko na breakdown. Zile
Oh, kwa hiyo nembo.
Kwa hii rebo.
Ehe.
Iko na breakdown na iko na ambulance.
Nimeona.
Ile ambayo utakuwa tukitumia 24 hours on the road.
Okay. Na hii yenye umehang kwa shingo.
Sasa hii
Hii tag.
Sasa hii ndio kadi ya staff. Ambao mimi ndio mwasilishi, mimi ndio vision kadi ya mambo ya road safety. Mimi ndio nilipana proposal zangu kwa Michuki, akatangaza na nikajaribu kwenda kumwambia usifanye hii, wacha tufanye hii, nikakatazwa. Kimunya Murungaru wakaingia, nikajaribu nikakatazwa. Kimunya akaingia, ndio wakaform, wakafikiria kuform NTSA, wakaniita mkutano Bomas of Kenya.
Aha.
Ile ambao walienda kuform NTSA, wakalemewa na kazi. Sasa ningeliomba serikali kama ina huruma na mwana Kenya, kama ina huruma na mipango yote inahusu mambo ya ajali barabarani, wasijeje shortcut. Mimi ndio niko na mwelekeo, mimi ndio niko na njia, mimi ndio niko na mpango yote. Nimesikia sasa, last year tulisikia walikuwa barabarani maaskari karibu 5,000 na majaji.
Hebu tusiende hapo kwanza.
Okay.
Tuende hivi. Juzi nimeona rais akiwa State House na team. Hiyo team ilikuwa wanaongea mambo ya traffic, sijui mambo ya equipment ya magari, mambo ya kuleta sijui nini barabarani. Hebu tufanye tuelewe nini kinaendelea. Michuki anarudi tena na backdoor ama nini kinaendelea hapa? NTSA anahusika na hiyo vitu?
Sasa hiyo baada ya December last year ndio NTSA waliamuka wakakimbia barabarani na watu wa traffic. Sasa wakajaribu kukimbia huko na huko. Sasa wakakuja wakaambia serikali, sasa hii material ya kumaliza ajali tutaweza kwenda kuangalia China, Japan. Ndio walikuwa wamekimbia Japan NTSA kwenda kujaribu kutafuta ni njia gani wanaweza kufanya kuhusiana na mambo ya ajali barabarani. Sasa hizo material ambayo walikuwa wameenda kuleta kutoka China, sijui ni Japan, ndio walikuwa State House kwenda kuambia rais. Sasa wamefanikiwa, wamepata dawa sasa ya ajali barabarani. Inawasumbua miaka mingi. Na wale watu hawafanyi kazi ya road safety NTSA, walienda kwa KRA. Sasa mimi nataka kujua wenye kwenda China ama Japan ilikuwa ni NTSA, wale nilinyang'anywa kazi wakapatiwa na wajui chochote, ndio walikuwa Japan, ndio walikuwa China, ama ni watu wa traffic? Ni watu gani wanasema ati Kenya itawekwa kamera on the road? Ni watu gani wanasema ati dereva watawekewa jaji barabarani? Nani alisema namna hiyo? Mimi ndio mwenyekiti, mimi ndio vision carrier ya mambo ya road safety. Hakuna mtu yoyote anaruhusiwa kusema mtaenda right ama left. Ni mimi ninafaa kusema iko kamera ama iko jaji barabarani ama hakuna. Okay, ukiweka kamera katika barabara, hiyo gari inakuja inapita kamera, baada ya 2 km 3 km inaenda inafanya ajali. Wewe sababu ulikuwa umeona kamera ndio dawa, imefanya ajali kwa nini na imepita kamera? Umepiga dereva faini barabarani, dereva amechukua hiyo gari na hasira kwa vile umefanyia yeye, umenyang'anya yeye pesa yake. Kutoka hiyo hasira hii atatoka naye hapo kwa barabara, umepiga yeye faini shilingi 10,000 5,000. Ametoka na hasira hii itatuletea hasara. Hiyo dereva anaweza kwenda aue watu wengi sana kwa sababu ya hiyo.
Actually mimi naona hata apart from hasira, hasira ako naye, pia umemtia wasiwasi.
Hata anawacha kuja mali huko, anaenda kutafuta njia nyingine huko, anaenda kuua watu huko.
Because umetia dereva Wasiwasi.
Wasiwasi. Sasa ile hasira itatoka naye na mambo mengine, utafanya akafanya ajali.
Na amebeba watu.
Ili akafanya. Hii gari imepita kamera hiyo umeweka barabarani, imeenda after 1 kilometer imeua.
So Unasema mi naona kitu hapa, kama kuna mtu anatakikana awe na comfort kabisa, utulivu ya mawazo, ni dereva.
Utafanya nini? Dereva.
Kama kuna mtu hii Kenya inatakana awe na utulivu ya mawazo, eh?
Hii ni dereva, hii ni license yangu.
Ehe.
Nilikuwa 1976.
Yes.
Mimi sasa kama dereva. Na hii ni license yangu. Sasa mimi hakuna kitu unaweza kunieleza barabara.
Makosa yote ile inafanyika na ile tunaweza kufanya ndio tumalize, iko kwa roho yangu, iko kwa akili zangu. Kwa hivyo ndio ningeliomba serikali kwa unyenyekevu. Niko na petition katika parliament.
Before tuende hapo, nataka tu tuguze hapa kwa dereva. Kwa sababu ajali inasababishwa na madereva. Ajali inasababishwa na machine. Na machine haifanyagi ajali. Kama iko ni sawa kwa sababu ni machine, si kweli? Lakini ukikompare mashini zinakuwaga na itilafu ama madereva ndio itilafu yao iko juu. Dereva na magari. Pilot na ndege. Captain na mashua. Shida inakuwaga wapi? Kwa binadamu ama kwa mashini? Wewe kama mtaalamu ukitushauri.
Ni sisi tunakuwa na mashida.
Si mashini sana sana.
Si mashini. Na ndio nakuja kusema sio dereva, gari haianguki kwa sababu ya kukimbia gari. Inaanguka kwa sababu ya dereva. Dereva ndio sababisha gari.
Na ndio ulisema madereva wawe watulivu.
Na sio madereva. Kuna ile vitu naingia kwa akili zao. Na ndio nataka kuwapatia sasa warning, wajiadhari. Sababu hapa ndio shetani anapitia sasa. Anatafuta mpaka hiyo dereva.
Nikuulize, hiyo license ya kitambo, kwani haingewekwa kalate ya blue ama ya green? Kwa nini iliwekwa hiyo kala?
Hii wakati imewekwa hii kala ni damu. Uko katika damu, kwa damu juu. Unabeba damu ya mkono yako. Ndio naonesha ukae chonjo.
Ndio maana ya red.
Ndio maana ya red. Ukae tayari, hii ni kifo. Lakini watu wanaonaga kama ni mchezo. Hii ni kifo wakati iliwekwa red. Na ndio nilikuwa nakuja kumaliza hii, niweke license kama hii iwe ni ya green. Maana nitakuwa nimemaliza hiyo jam kwa madereva.
Yeah.
Alafu hii license tubadilishe sasa iwe kitabu, the same book, iwe ni ya green. Wacha hii NTSA wanapeana.
Yes, hii ya kisasa.
Acha hii ya kisasa.
Hii.
Hata NTSA ajui kama hii license nilinunua, alafu ananipatia hii. Sasa wewe unaniogopa ati huyu dereva wako na license ya NTSA, lakini hii hajui nilitoa wapi.
Ya renewal.
Sasa hii nilikuwa kila dereva Kenya atafanya test kwa sisi, kwa Kenya Traffic Rescue Mission, na tunampa barua anaenda kwa KRA kubadilishiwa license, sababu tumejua yeye ndio wako na experience, hapana hii license.
Ulijaribu kuongelesha mtu hapa anaitwa mtembea mguu, kwa English tunasema pedestrian. Hebu ongelesha pedestrian, huyu mtu wa kutembea kwa mguu katika nchi ya Kenya, kwa sababu inapatikana takriban, nasema sana eti wenye wanatembea mguu ndio wanakufa wengi sana hata kuliko wenye wamebebwa kwa magari. Kwa nini?
Wenye kutembea kwa mguu? Unajua hapa sisi kwetu Kenya ni mambo ya vinywaji, na unakuta wengi wanakanyagwa na walevi. Sasa ningewaelimisha namna hii, tafadhali, mtu wakati anapotembea barabarani ajue ako wapi na ni kitu gani inaweza kutokea wakati natembea kwa barabara. Hiyo mind yaweka kwa barabara, ni kitu gani inaweza kutokea juu yake. Kwa hivyo wakati anapovuka barabara anakuwa anatazama kila kona.
Si eti amefika barabara mahali
Si ati ni kupita tu barabara kiholela holela.
anaambia gari nini wewe?
Hapana, hiyo lazima
Nini wewe? Mlevi sasa anaongelesha trailer.
Wewe ni nani?
Wewe ni nani?
Sasa hiyo
So wachunge.
Wachunge sana hiyo.
So ulevi sana sana inasababisha watu wapelekwe na maji, watu wagongwe na magari.
Ndio hiyo sasa, hiyo changamoto hiyo. Kama unakunywa pombe usicheze na barabara.
Utakuwa unafanya kazi na wale watu tunaita volunteers.
Frontier.
Watu wenye wanajitolea, kwa sababu kuna watu wanaweza guzwa na kazi yako sana.
Mimi
na waseme Mr. Mwangi, sisi katika hii shirika sisi hatutaki malipo. Sisi utakuwa tunafanya kazi na hii shirika tuokoe Wakenya wenzetu.
Hiyo ndio nataka.
Kwa sababu naongea hivi kwa sababu of late pia umesikia kuna maajali over the last year umesikia kuna shule ingine pale karibu Mzee Wanyama hapo, mtoto sijui alifanyiwa nini. Kuna mtoto alitoka shule ingine hapa Nakuru, mwalimu anawaambia endeni nyumbani, na mvua inakuja ile kali, mtoto hakufika medical, alichotwa na mafuriko, si ni kweli? So hii kitu inashika walioko na wasiokuwemo. Hii mambo ya maajali. Kama ni kurescue, tuna rescue from taasisi yeyote huko.
Kuna changamoto moja, mpango nilikuwa naye. Kuna changamoto iko katika nchi ya Kenya. Ma boarding school, ma shule
Ya boarding.
ya boarding. Iko changamoto kubwa sana ya mambo ya mioto. Unasikia shule fulani imekamata moto, imechomeka. Nilikuwa nimejitolea. Kila shule tunakuwa na instructors kwenda kufundisha wanafunzi namna ya kujikinga na moto. Na tuna make sure hiyo shule ya boarding iko na vifaa vyote ya kuzima moto. Tumefundisha mpaka walimu ya hiyo shule mambo ya kuzima moto. Tumefundisha mpaka mahochmen wale wako huko mambo ya kuzima moto. Na tuna make sure tunakuwa tunazunguka shule zote za boarding, tuna make sure kila shule iko na vifaa ya kutosha ya kukabiliana na moto. Hiyo nilikuwa nimepanga hiyo njia.
Na hata mijengo.
Mijengo, kila kona, kila manyumba, hata kama ni nyumba ya ghorofa ngapi, tuna make sure kila floor iko na mtu mmoja ambao ako na ujuzi ya mambo ya moto. Kila floor iwe ni ya ghorofa ngapi, tumefundisha kila watu kwa mafloor, hata kama ni 20 ghorofa. Tunafundisha kila mtu kujikinga na moto katika hiyo nini.
Unafikiriaje umma wanakusikia? Umma wanaweza kukusaidia aje ili utimize hizi malengo yako kwa urahisi? The public of Kenya, wacha serikali. Kwa sababu hii kitu umeleta ili isaidie Wakenya. Wakenya wakusaidie kivipi? Mkenya mwenye anakusikiza sahi akusaidie kivipi?
Mimi ile kitu ningelitaka Mkenya anisaidie. Jambo ya kwanza, kama mtu ambayo ako karibu na wale watu ambao nasikiaga ama wale watengeza sheria, anisaidie na mtu ambaye unaweza kuongea na parliament kuhusu mambo ya petition ile iko katika bunge, sababu kazi yangu inaanza mambo ya road safety. Tukishakamata hii sheria, nitawa invite all the Kenyans waje tukae chini tupange hii kazi. Mtu ya kujitolea, mtu hapana fikiria mambo ya pesa, mtu amefikiria kusaidia mwenzake, mtu hapana iko corrupt. Sababu hapa kwa hii chama nikikwamata na corrupt hata 5 cents, wewe unaenda nyumbani. Kama ni jela unaingia jela unaenda nyumbani. Sababu corruption ndio imefanya hii kitu iharibike. Na ndio corruption ndio imefanya ninyang'anywe ideas.
Yaani Kenyans wanakulana.
Ndio wanakulana, ndio walinyang'anya mia ideas, ndio wakatafuta pesa. Ndio uliona walikimbia kwa KRA, NTSA, wakatafuta pesa. Hajao ni pesa.
Shirika yako haijawahi pata pesa yote.
Haijapata pesa. Mimi mwenyewe nimeumia, lakini najikaza kiume, sababu ninajua ile akili niko naye ni ya kukusaidia mwana Kenya, ni ya kusaidia wenzetu.
Hii ukosefu wa pesa inakutesa kivipi katika shirika hili lako?
Inanitesa sababu ile sheria ingefanya nipate pesa ndio ilipatiwa NTSA. Ile mashirika nilikuwa nimeandikia mabarua yote, makampani, maembassy, hakuna mtu alinisaidia hata shilingi moja. Lakini kama ningelipata watu wanaweza kunisaidia na pesa ya kuanzisha baada ya kupata hizi sheria, ni kukuwa na ofisi ili niite wenzangu waje tukae pamoja, niwaeleze ile shida nilipata na vile tunaweza kusaidia Kenyans.
So ushaandikia mashirika kadhaa, umeopea pa proposals?
Niliandikia ile shirika niliandikia, niliandikia mashirika mingi sana.
Yes.
Ambao niliandikia maembassy peke yake kama
Ebu soma tusikie.
Nasema maembassy walikuwa embassy 4. Makampuni walikuwa kampuni 8.
Ongea na microphone.
Makampuni walikuwa
Kampuni 4.
Kampuni minister ni 4.
Ebu soma tu tusikie. Soma, soma, soma kabisa.
Makampuni minister ni 4.
Kwa sababu hii ni vitu official.
Minister ni 4, kampuni ni 8, maembassy ni 10. Wao nilikuwa nimeandikia proposal wanisaidie. Sababu hii kazi haiwezi kufanyika bila pesa. Hiyo ndio changamoto ambayo nilipitia. Sababu hakuna kitu inaweza kufanyika duniani bila pesa.
So kama mtu sahi Mkenya atavolunteer kukusaidia ama any good Samaritan, usaidizi ya kwanza, 2, 3 yenye unataka sahi, the most top 3 ni 1 gani?
Ile ningelipenda ya kwanza ni kupitia sheria, ya pili nipate pesa kukomboa ofisi.
Ya kwanza ni gani? Petition.
Petition ipitishwe bunge.
Hiyo ni ya kwanza.
Hiyo ni ya kwanza.
So ongea na Wakenya wanakuona hapo kwa kamera.
Ikipitishwa bunge hiyo petition, nisaidiwe na pesa kutafuta ofisi ili ambao nitakuita wewe kuwa Kisumu, kuwa Nyeri, ukiwa wapi.
Na ueleze Wakenya petition ni ya nini? Umepetition nini?
Petition imepitisha mambo ya road safety na mambo yote ya mikasa katika bunge. Na hiyo petition iko hapa ambayo iko bunge inakaa bedding. Niliandika 2024 baada ya kuwasiliana na Wetangula na akakubaliana na mimi niandike petition. Iko imelala bunge na nataka ipitishiwe.
Na sasa nikishapitia hiyo petition, sasa ni pesa ya kukuwa na ofisi, nisije nikasemekana mimi ni mkora.
Yes.
Ofisi ile ambayo nitapiga filimbi, wewe utoke Kisii, wewe utoke Kisumu, wewe utoke Eldoret, wewe utoke kila mahali, ukuje tukae chini, tupange, tuweke mikakati, nikuoneshe vile ambao tunaweza kusaidia Kenyans. Hakuna mtu nimefungia mlango kwa hii chama yangu. Nataka uje tuwe na ofisi, mali nitakuita uje tukae chini na wewe, tupange mikakati, tupange mipangilio.
So unahitaji petition izae sheria,
Isae sheria, sheria itakubali mimi nifanye hiyo mikutano, sheria itafanya tukutane na watu wa traffic, sheria itafanya niende kila mahali ndio tupate pesa.
upate pesa, logistics zote.
Nimeandika barua Amerika na Israel ili tusomeshwe vijana na wasichana mambo ya Rescue Mission. Hiyo barua iko pending. Kuna barua nyingine tumeandika katika World Bank, bado iko pending.
So kama kuna Mkenya akona hiyo uwezo, shirika yenye iko na hiyo uwezo wa kusaidia kusukuma hii petition iende through.
Ani petition mimi hakuna shida nyingine niko.
Na kama Mheshimiwa Wetangula anakusikiza na anakuona, utamwambia nini Wetangula na Clerk of the National Assembly? Ebu address them.
Mimi nataka kuambia Wetangula, tangu aliposikia iko kwake, na wakati alisikia kilio yangu na akakubali, na nikaitwa bunge na nikasikizwa na bunge na wakaona mzuri nijaze petition, nikajaza 2024.
Juu petition si iko huko.
Nimengoja 2024, 2025 sijapata mafanikio yoyote, Mr. Wetangula. Na kuomba tafadhali ujaribu kuongea na petition committee wanipitishie petition. Serikali ingekuwa inahangaika kwenda India, kwenda sijui China, kwenda kufanya nini, kwenda kuletea watu makamera ambao ina faida yoyote katika nchi ya Kenya. Kenya hii tuko na shida ya pesa ya kila aina, watoto wanakosa mashule. Hatutaki pesa ya kuharibu kwenda kudanganywa na wazungu ati kwendeni muweke kamera. Kamera hakuna kitu itasaidia. Kamera itachukua gari, itapita hiyo kamera iende ifanye ajali.
So hiyo mambo ya kamera ni kama ni biashara.
Hiyo ni business. Hiyo wasahau hiyo.
Okay.
Mambo ya kupeleka jaji barabarani.
So petition, Wetangula fast track hiyo mambo ya petition.
Tafadhali namuomba tafadhali apitishe, manake already nimeandikia president barua, nitafuatilia.
Ujumbe gani unaweza kupitishia Wakenya? Ujumbe gani kwa mambo ya traffic, kwa mambo ya maajali? Ujumbe special gani wakati unakimbizana na petition, ujumbe gani utapitishia Wakenya?
Sasa Wakenya nikuambia ile kitu ya nawaomba waniweke kwa maombi, ndoto yangu ifikie, sababu ndoto yangu iko na faida sana kwake. Kitu ya kwanza namuomba Mkenya ni maombi kwangu. Nimeumia for 24 years, lakini sababu nimeumia juu yako sina shida, nimevumilia ya kutosha.
So Wakenya wakuombe.
Waniombee, waniweke kwa maombi, na mtu yako na uwezo anaweza kunisaidia, nisaidie nipate ofisi mali, nitakuita uje tukutane, uje tupange mipango ya kazi ya ile ambayo tunataka kupanga.
Aya, kuna mtu ako na uwezo na kuna mtu anafanya kazi kama yako na amjawahi onana, amjawahi juana, na umejua wako. Utamwambia nini huyu mtu? Hii shirika yenye wanafanya kazi kama yako, amjajuana, amjawasiliana, hawajui kama uko, utawaambia nini?
Nitaambia welcome, wanitafute na watanipata, na wakinipata watapata mafanikio ya kutosha.
Okay. Mimi Mkenya nimeona ajali. Mimi Mkenya nimepata ajali. Sasa hiyo Rescue Mission imeanza kazi, nimepata ajali. Ama sasa hivi vile Rescue Mission haijaanza operation vile nataka, si ni kweli? Mimi nimepata ajali, Mr. Mwangi. Nifanye nini? Nimeona ajali ndio hii. Mimi Ojimbi nimeona ajali. Nifanye nini? Nianze wapi?
Imekuguza ama haijakuguza?
Haijaniguza, mimi nimeona.
Ukiona moto si unaondoka? Ukiona ajali si unaondokea ajali? Kwani utaenda mali iko?
Naondoka. Niondoke. Alafu
Baada ya kuondoka si umeondokea ajali?
na sasa ile jina rescue tumewacha wapi kama nitaondoka? Si nimeondoka.
Wewe umeondoka.
Na Wakenya wenzangu ndio wanaangamia hapo. What do I do? Ajali imetokea, nimeona.
Ndio ninakuja hapa na najaribu kukuelezea. Ndio nataka Mkenya, kila Mkenya awe mfundisho hiyo mambo ya first aid na mambo ya uokoaji. Ukienda ukikuta mahali majali imetokea, unaanza kusaidia mwenzako hapo hapo saa hiyo hiyo.
Okay.
Si ati unaanza kukimbia. Hata kama uko na manguo na rarua nguo yako unaanza kumfunga.
Wakenya wakufikiaje kama uko na hiyo nafasi ya wakufikia, wanaweza kukufikiaje?
Sasa Mkenya
Kama kuna shirika, kama kuna Mkenya, kama kuna Good Samaritan, kama kuna mtu tu angependa mfanye kazi, wa kufikiaje?
Sasa mimi nikipeana namba yangu ya simu, manake sina mahali makao maalum, ninaweza tu kupeana namba yangu ya simu. Mtu akitaka kuwasiliana na mimi, niko free kuongea na yeye na kuwasiliana na kukaa pamoja na kuanza kufanya kazi pamoja.
So una physical office mahali mtu anaweza sema Mwangi ako Nakuru mahali fulani, building fulani, si ni kweli? So ni namba ya simu ndio unaweza peana,
Ni namba ya simu sababu nilikuwa na ofisi ikafungwa sababu ya finance.
Na aizimwi usiku simu.
Simu hapana, simu usiku, lakini nyumba ilifungwa sababu ya sina pesa ya kulipa.
Kama uko free, kama hiyo ndio namba yenye Wakenya wanaweza kukufikia nayo, itakuwa pia sawa. You can share the number.
Ni namba tu peke yake sababu sina mtu yoyote anajitolea kuja kusaidiana na mimi wala kushirikiana na hiyo kazi.
Umejua out of that number inaweza zaa kitu kubwa ushangae. So we kama uko na uwazi kwamba hiyo ndio kitu ya kwanza mtu anaweza kukufikia nayo, share the number.
Ndio mimi nasema nilifanya utafiti ya kuchosha. Nikaona baada ya Amerika kutoa timu ya Rescue Mission in America, nikaangalia, nikaona hakuna rescue mission in Africa. Na hiyo rescue mission imepanga tunaweza kuwa tuna share Afrika mzima ikipata shida itakuwa ikikuja kuchukua rescue mission from Kenya.
Aya, share the number. Alafu tumalize, si ni kweli?
0729 902 689. 0729 902 689 Mwangi
Ndirangu.
Ukiwa una uwezo yoyote unaweza kunisaidia kufanya kazi ya Mungu, uje tufanye kazi hiyo na wewe. Uwe umetoka Kisumu, uwe umetoka Mombasa, welcome.
Asante sana.
Mimi hakuna mtu napagua. Na uje tukomboe ofisi ili tuweze kujua vile tutafanya na kugibisana na petition yangu. Na kama huko na njia yoyote unajua mambo ya petition, uje kwangu haraka iwezekanavyo tuweze kuokoa wenzetu.
Asante balozi. Huyo alikuwa Bwana Mwangi Ndirangu, mwanzilishi wa shirika ambayo inaitwa Kenya Traffic Rescue Mission yenye inajaribu kupata nafasi na ni NGO, ni registered, lakini mambo ya operation bado imekuwa na ugumu kidogo, kwa sababu anataka apate sheria kutoka kwa serikali ili apate support ya kutosha in terms of funding, in terms of personnel, in terms of how do we respond. Mpaka hapo tutakuwa tunafika tamati wa hiyo part ya Kenya Traffic Rescue Mission mpaka so ukitaka Bwana Mwangi ndio hiyo namba, utaingia katika video pale, alafu utakuwa unapata namba pale ili muwasiliane zaidi. Mimi nachukua break, alafu nitakuwa ninarudi na mengi. Give me company mpaka sasa.